Tume receive materials, all of them, the boxes, the ballot papers, the booths, all strategic and strategic materials tumezireceive, ziko kwa tallying center yetu, tumeshapanga tayari, kila kitu kiko sawa kwa sasa. Personnel pia wako kamili, kuanzia DPO, PO, makarani, maofisa ambao wataenda na ma-PO na DPO pia wako tayari. Tuko nao list yao, tusha deploy. Tunangojea hiyo siku tarehe 9, Mungu akipenda tufanye uchaguzi wetu kwa amani. Na pia tarehe 8 watakuja maofisa wetu wa IEBC na security waje wa receive materials zao, waende kwenye stations waanze kazi yao tarehe 9. Katika constituency PO tuko na 166, DPO 166, ambapo ukiwajumuisha wote kwa pamoja ni 332. Askari pia ni hivyo hivyo, wanafaa wakuwe wawili katika kila kituo. Kwa hivyo itakuwa namba sawasawa ya ile PO na DPO 332. Na pia kuna askari pia kwa tallying center ambao watakuwa 20, na tutakuwa pia na personnel ya staffs wa IEBC pia katika hiyo tallying center, makarani, ma ICT, sisi wenyewe returning officer with his or her deputies, na makarani katika stations watakuwa zaidi ya 1,000.
So sisi Malindi Sub County tumejipanga, tuko tayari kufanya hii uchaguzi ambayo inakuja tarehe 9 mwezi wa 8. We've had a series of meetings with my security team and other stakeholders, na tumejipanga vilivyo. We have enough officers. I have a team of 400 officers, including 40 GSUs. So if you add those, they come to around 400, exactly 400 actually. So they'll be patrolling. All the polling stations will be manned by 2 armed officers. All of them. We have 167 polling stations, and all of them are taken care of. So we don't expect any trouble.